Wito umetolewa kwa jamii kuhakikisha kuwa wasichana wanapata elimu ikiwemo juhudi za kuwasaidia wale ambao walipata mimba za utotoni kurejea shuleni. Ni ushauri uliotolewa wakati wa mkutano wa wadau uliojumuisha maafisa wa utawala na miungano mbalimbali mjini Nambale. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Mkutano huu umeandaliwa ili kutoa hamasisho kwa wanaume kufahamu majukumu yao katika kupunguza mimba za utotoni miongoni mwa wasichana. Japo visa hivi vimeanza kupungua, mikakati zaidi inahitajika.
We have the campaign tagged I Care About Her, and this campaign is driven by the male champions in our community. And through this campaign, you have seen that there's a lot of sensitization that has been done by our male champions. These are the boda boda, the opinion leaders, and other influential male champions in the community. And out of this, we can record that there's high rate of knowledge share on the issues of teenage pregnancy and those negative cultural barrier practices that were there before.
Mimba hizi za utotoni zikitajwa kuwasukuma wasichana wengi kwenye msongo wa mawazo.
Teenage pregnancy sana sana tunaangalia ni vitu gani zinaweza changia ujauzito wa mapema. Wakati mwingine tunaangalia katika upande wa msongo wa mawazo, kukuwa na stress mingi katika jamii, maybe zingine zinatokana na wazazi bila wao kujua. Mtoto anakosa mahitaji pale nyumbani, anaingia kwenye depression, anaona this the only way anaweza solve hizo shida zake ni kupata relationships huko nje ambazo baadaye zinamuingiza katika hali ya ujauzito wa mapema na hata pia magonjwa.
Na japo mimba za utotoni hulemaza elimu kwa wanafunzi wengi, wasichana wanaoendelea na elimu hufanya vyema kwenye masomo. Valentine Orengo ni afisa wa elimu ya watu wazima eneo la Nambale.
Sisi tunahamasisha wazazi, jamii, kanisa, wanabodaboda na kila vitengo na hata administrators ni kwamba watoto warudi shuleni. Wanaporudi shuleni watahitaji, kama uliacha katika darasa lolote, utarudi tu ile darasa uliachia ili uendeleze masomo yako, ili umalize na upate cheti. Na kila mtoto anapoenda shuleni, au wale ambao hawakupata nafasi kama wasichana, itawaboresha zaidi.
Wadau wote waliohudhuria mkutano wakiahidi kuungana kwa juhudi za kukabili mimba hizi za utotoni.
Kumekuwa na mkutano pia wa viongozi wenzangu wa mabodaboda, lakini mimi binafsi lazima niende kwenye chama chetu niwaeleze kile ambacho tumesoma hapa, nizidi kuwahimiza, nizidi kuwaeleza yale ambayo yanafaa ili tuweze kumtunza mtoto msichana, na si mtoto msichana tu, bali pia watoto wavulana. Unapata kuwa watoto wavulana wanaacha shule, wanaingia pale kwenye vikundi vyetu vya mabodaboda, wanachukua pikipiki, wanaanza kufanya kazi ya bodaboda, na ilhali umri wao bado unafaa kuwa shuleni.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.